Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh tu, uko vizuri kabisa.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakizingatia kabla ya kutoka kwanza?
Nipendeze, nivae kitu ambacho nimekicreate mimi mwenyewe, ndio kitu ambacho nazingatia sana.
How do you feel kuwa invited leo hapa?
Better, better, more than better yani.
Urafiki wako na Lini umeanza kwa sababu wote sasa hivi yeye anafanya kazi sana na watu wa WCB na wewe tayari umeshapata mtoto na mtu wa WCB, au way back mlikuwa marafiki?
Amna, tulikutana WASAFI kwenye video ya kwetu. Yeah.
Ukitoa nje kuwa kwenye mahusiano na RAYVANNY, wewe kwa sasa hivi unadili na kitu gani kingine tofauti na kuwa mama watoto wa RAYVANNY?
Kwa sasa hivi nipo kwenye project ya kuandaa Five One Collection na hilo litafanyika so muda mrefu, so kuna mambo tu tunayaweka sawa, then ikiwa open hivyo kila mtu atajua.
Hapa kwenye Five and Collection kuna unapiga sana picha unatupia kwenye mtandao wa Instagram na watu wana comment sana kwamba wewe unavaa hivyo, wewe ni mke wa mtu, maybe mavazi yale yanatokana na wewe kujiandaa kufungua hiyo collection yako mpya.
No, mavazi yale naweza nikasema mimi sivai uchi wala sivai vibaya, sema Watanzania siwezi nikawalaumu sana kutokana kila mtu amelelewa malezi yake yeye kama yeye. Mimi nimelelewa malezi yangu mimi kama mimi na mwingine amelelewa malezi yake yeye kama yeye. So siwezi nikamlaumu mtu ku comment anachojisikia. Ile ni page yangu na mimi nimekubali kuwa na mafans, nimekubali kuwa star. So kila mtu anaweza comment ambacho anajisikia yeye. So mimi kuvaa vile, kila mtu anavaa hivyo, but unajua tena ukiwa na nyota watu ndo kama hivyo wana comment mtu anachojisikia. Yeah.
Wewe una date na RAYVANNY na mmeshapata mtoto mmoja, lakini pia watu wa WCB pia kama Diamond ana mtoto na HAMISA MOBETTO, si ndio? Nyinyi sasa mmekuwa kama vile ni ndugu tayari, mna watoto na watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Na scandal funny sometimes unakuta zinatokea, mfano kama issue nzima ya Mobetto hapa juzi kati iliyotokea na DIAMOND PLATNUMZ. Wewe kwa upande wako uliichukulia vipi? Kwa sababu ni kama sister yako pia unajua, so kuna mawasiliano maybe changamoto kama zinatokea kwenye kazi zenu, mna solve nyinyi as my sisters?
Kama nilivyosema, mimi na Mobetto tunakutana kwa ajili ya kazi. Kwa hayo mambo mengine ni mambo ya kifamilia, ni mambo ya yeye na Diamond na familia yake, mimi siwezi kuyaingilia.
Wewe uga uingilii kabisa.
Yani tunakutana katika kazi, WASAFI kama WASAFI, mimi nina imani wanakutana katika kazi, labda matatizo yao wenyewe kwa wenyewe, watoto wa kiume wanaweza kuyasolve, but mimi ninavyojua matatizo yakitokea watu wataitana ndugu kama ndugu au family as a family. Mimi hayanihusu mambo ya Mobetto. Mimi nikiwa na kazi nataka nifanyie, nitamwambia hivi na hivi na hivi, only that bas.
Okay, thanks for your time.
Aya, thank you too.
Okay.